Bila shaka hujambo na karibu katika Swahili Habari kutoka hapa Africa Swahili TV. Jina langu ni Steven Mumbi, mshiriki mwenzangu ni Noah Laltaika, na katika soko la fedha mwenzetu ni Christina Mshiu. Kwa pamoja tunasema karibu.
Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo amemwapisha Bibi Anna Elisha Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Bi Anna Elisha Mghwira amejaza nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Saidi Meck Sadiki aliyekuwa mkuu wa mkoa huo. Hafla ya kumwapisha Bibi Anna Elisha Mghwira imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Akizungumza baada ya kumwapisha Mheshimiwa Rais Magufuli amemtaka Bibi Anna Elisha Mghwira kwenda kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa na kuondoa kero zinazowakabili wananchi wa Kilimanjaro bila kujali itikadi za vyama vyao, dini, makabila na kanda wanazotoka.
Mimi nampongeza sana Mama Anna, ni mstaarabu, very focused, ni msomi mzuri. Ninajua kwa nafasi niliyomteua atafanya kazi vizuri, kwa sababu ni mpenda maendeleo, hapingi kila kitu. Wapo watu kila kitu ni kupinga tu, na wanapopinga tuna information zao nyingi, lakini saa nyingine tunawahifadhi tu. Wapo wengine wanahangaika kutafuta data, especially kwenye madini kule, anahangaika we, anatuma message kwa wala nao watafuta data, ati nitashtakiwa. Wewe ukishakuwa mwanasheria unaogopa kushtakiwa?
Kwa upande wake, Bibi Anna Elisha Mghwira amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kumwamini na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na amemwahidi kuwa yupo tayari kwenda kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi na kujenga taifa.
Napenda kutoa heshima zangu za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniteua na kunipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Ninasema hii ni heshima kwa taifa letu, ni heshima kwa umoja wa nchi yetu, ni heshima kwa umoja wa siasa za nchi yetu. Ninaamini kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia shughuli za maendeleo kwenye mkoa. Sijui kama kipo chama kinachopinga maendeleo ya kila eneo la nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amewatoa hofu wakazi wa wilaya ya Kibiti, Mkuranga na Rufiji juu ya mauaji yaliyokuwa yakifanyika katika wilaya hizo. IGP Simon Sirro ameondoa hofu hiyo wakazi wa wilaya hizo leo mara baada ya kufika wilayani Kibiti. Mwenzangu Noah Laltaika aliambatana msafara huo mpaka wilayani Kibiti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwanzo wa utekelezaji wa ahadi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro kwa ahadi yake ya kwanza kabisa ya kuhakikisha kwamba mauaji yaliyokuwa yakifanyika katika wilaya hii ya Kibiti yanakoma, na leo hii ameanza ziara yake katika wilaya hii ya Kibiti mkoani Pwani. Katika ziara yake ya kuelekea Kibiti, IGP Sirro akiwa njiani anaanza kwa kuzungumza na wanakijiji wa eneo la Jaribu mpakani. Amewataka kufanya kazi kwa saa 24 bila uoga, bali kwa wanaotumia pikipiki kwa saa 12 pekee.
Kitendo alichokifanya wale askari wakaanza kunitukania mama yangu. Kwa kweli mimi kama mwanamke na wao walizaliwa na mwanamke, roho iliniuma sana. Nikabidi kwa kuogopa kupigwa kwa sababu alikuwa na bakora na bunduki.
Mama, mbona nimeshakupata vizuri?
Nikasema asante.
Nimeshapata habari ya huku, nimeshaipata askari baadhi ya wasioaminifu.
Ila wanatunyanyasa, wanachukua vyakula, wanachanganya na mafuta, taa, nini.
Haya. Jamani, nasema hivi, watu wajaribu mnielewe.
Tutaishi vipi? Tumekuwa wakimbizi.
Ndio maana nimepita kuambia. Kama kuna askari alikuwa anafanya ndivyo sivyo, tuanze ukurasa mpya. Tuanze ukurasa mpya. Sisi askari mnatulipa kodi, tunalipa mshahara kwa sababu ya kodi zenu. Usalama wenu ndio furaha yetu sisi. Kama kuna mapungufu yoyote, sisi kama binadamu tunaomba mtuwie radhi.
Katika ziara hiyo, IGP Sirro akiambatana na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni walianza kwa kutembelea kituo cha polisi Kibiti kujionea hali halisi ya kituo hicho. Baada ya hapo, IGP Sirro na ujumbe wake wanawasili ukumbini na kuzungumza na wazee wa vitongoji mbalimbali vya wilaya ya Kibiti.
Hakuna mtu au kikundi cha watu kitafanya kushindwa kuishi kwa amani. Niseme hili ni swala la muda mfupi, nyinyi mtazungumza, mtatuambia kilichopo, lakini naomba mpeleke salamu. Najua humu tunaongea kuna viongozi wapo wanaofahamu au wana ndugu zao, pelekeni tu salamu kwamba siku zote ubaya huwa hauwi ubaya muda mrefu. Na nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba kwa ubaya huu wanaofanyia watu wa Ikwiriri, watu wa Rufiji, polisi utalipiza ubaya huo huo, na wala Mungu asituone sisi ni wabaya. Wazee wangu mimi nawaamini mtaweza kutusaidia. Tunachoomba tusaidieni taarifa tuweze kwenda. Lakini kuna mahala nasikia kuna watu wengine walipigwa, kuna watu wengine walifanywa ndivyo sivyo. Kama kweli hiyo imetokea, tunaomba radhi sana.
Awali naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Ahmad Masauni akitoa salamu za serikali amewataka wananchi wasiwafiche wahalifu.
Kwa hiyo naamini kabisa wananchi wa Kibiti tuitumie vizuri fursa hii ya kuwa na kiongozi wa jeshi la polisi wa aina ya Kamanda Sirro ili kutokomeza matatizo halifu hapa katika wilaya ya Kibiti na mkoa wa Pwani kwa ujumla wake.
Mkuu wa wilaya ya Kibiti Gulam Hussein Kifu amekiri kuwa mauaji yanayolenga viongozi, hivyo ni vema wananchi wasaidiane kuondoa waovu hao.
Kwanza kuwakaribisheni sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Naibu Waziri Kamanda Sirro na wasaidizi wako. Karibuni sana Kibiti, hata kama mnakuja kwenye jambo kubwa na zito kama hili, karibuni sana.
Msako mwingine unaendelea leo karibu na mitaa jirani na nyumba kwa washambuliaji wawili walioua watu 7 katika eneo la daraja maarufu la mjini London, ikiwa ni saa chache baada ya polisi kusema kwamba wamewaachia huru wote waliowakamata kufuatia tukio hilo la mauaji ya kigaidi yaliyosababisha pia watu chungu nzima kujeruhiwa. Shambulio hilo ambalo ni la tatu katika kipindi cha miezi mitatu nchini Uingereza limezusha maswali juu ya uwezo wa serikali kuilinda nchi kufuatia kupunguzwa kwa idadi ya polisi katika kipindi cha miaka hivi karibuni. Suala hilo pia limekuwa muhimu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Alhamisi ya juma hili. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May aliyeitisha uchaguzi wa mapema kwa kutegemea kuimarisha nafasi yake madarakani anajikuta akikosolewa kwa hatua ya kupunguza idadi ya polisi katika miaka ya hivi karibuni. Tafiti kadhaa za maoni zilizotolewa katika kipindi cha majuma kadhaa ya nyuma zinaonyesha kuwa kuna pengo dogo kati ya chama chake cha Conservative na chama cha upinzani cha Labour.
Wanajeshi wa Ufilipino wamekamata fedha zaidi ya dola milioni 1.06 kwenye nyumba inayokaliwa na wanamgambo wanaojiita dola ya Kiislamu katika mji unaozingirwa kusini ambako mapigano yamekuwa yakiendelea kwa wiki ya tatu sasa. Fedha hizo zimekutwa kwenye nyumba ambayo imegeuzwa na wanamgambo hao kuwa kituo cha bunduki na maskani ya walenga shabaha katika mji wa Marawi ulioko kilomita 800 kusini mwa Manila. Msemaji wa jeshi Luteni Kanali Joe R. Herrera amesema kwamba kugundulika kwa nyumba hiyo pamoja na kukamatwa fedha hizo kunaonyesha ni kwa jinsi gani magaidi hao wa ndani walivyojipanga, na kuongeza kusema kwamba magaidi hao wanaonekana kuwa na waungaji mkono, wafuasi na pia wana mfungamano na mitandao ya kigaidi ya kimataifa. Kadhalika, msemaji huyo wa jeshi ameomba usaidizi wa wataalamu wa masuala ya fedha kubaini zinakotokea fedha hizo ambazo zimekamatwa sambamba na hundi za benki za thamani kubwa zaidi ya fedha hizo. Hivi punde ni habari za soko la fedha na Christina Mshiu.
Viwango vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyopo jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2218 na kuuzwa kwa shilingi 2240. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2849 na kuuzwa kwa shilingi 2879. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2489 na kuuzwa kwa shilingi 2514. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 47 na kuuzwa kwa shilingi 21 na senti 65. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 58 na kuuzwa kwa senti 62. Rand Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 169 na kuuzwa kwa shilingi 170. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 62 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 66. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi ni Christina Mshiu.
Habari za soko la fedha zinahitimisha Swahili Habari kwa sasa. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Swahili Habari, jina langu ni Steven Mumbi, mshiriki mwenzangu ni Noah Lataika, na katika soko la fedha ni Christina Mshiu. Kwa pamoja tunakutakia wakati mwema.